Mungu Matias Mafikiri. Mie nilikuwa colonel wa groupe Maimai. Nilisikia wito, serikali ililalamika sana, tukaamua kusema turudie nyumbani. Wafika mbele ya serikali ikatupokea kabisa, hatukuona hata ubaya, na hivi wajene wangali pale wanafurahia sana, hata kesho wengine wanaweza wakaingia kufatana gisi gouvernement itatulea au gisi itatukamata, na wengine wanaweza wakaingia.
Jina naitwa kwa jina ya Tresor Chizungu, na mie nilitoka mgroupe za arme kwa Yakutumba, nilikuwa chef d'equipe kule, nikaona maisha ya kule inakatala vraiment, nikasema pale ni maisha yangu ibakie kule, omwe nikuye nijisalimishe ku bandu wetu kwa FARDC.
Ndio, kwa majina naitwa Bataraziga Rutera Francois. Nilikuwa mu groupe Maimai ya General Buhirwa kwa Colonel Demai na nilikuwa sa vile katibu.
Na mimi naitwa jina Ntambwe Ntambwe Pascal, na sisi tunatoka ku Kijombo ku groupe ya nani ya Yakutumba. Na sisi tunaona maisha ni tukatala mpori, tunaona twende tujisalimishe memuko bandugu wetu banani ba gouvernement.
Chantal Lemera. Na hivi nilikuwa Maimai kwa Colonel Demai, nikaona maisha na katala, nikabidi nikikwa jisalimishe, nikandugu anipokee vizuri.
Nilikuwaka Maimai kwa kamama, nakaona inachoka, ndo ninapenda nibakie mgouvernement, me nilikuwa majoro.
Jina naitwa Mubakale Elize. Nilikuwa Maimai teka tile wa General Wili. Basi nikaona kama maisha ya pori haina faida, mama watu wanalalamika, ikabidi nitoke tu. Na nafurahi na nashukuru kwa jinsi nimekuja.
Naitwa Lisie Rafiki, nilikuwa Maimai kwa General Buhirwa na kiongozi yangu huyu alikuwa anaitwa Delta. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunatusalimisha mzuri na bandugu yetu wanatukamata mzuri, tunasema asante.
Naitwa Konsola Polo, nilikuwa mgroup Maimai na kiongozi Demai. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipokea, asante sana.
Naitwa Vyamungu Charles, nilikuwa mgrupe Maimai ya kiongozi Demai. Tunashukuru sana jinsi gouvernement ilitupokea na hivi muendeleshe na kukaribisha wengine. Asante.
Kwa majina naitwa Matata Kwigomba Meshaki, natoka Mouvement CNPSC. Naona maisha ya pori naichoka, naona nijisalimishe ku government nitumikie population.
Jina langu naitwa Mushagalusa Chiza, mtoto wa Lungu. Nashukuru sana jinsi tena nipokea, napenda nitumikie mouvement yetu ya Kongo. Asante sana.
Bo, na mimi naitwa kwa jina la Baleke Mtula ya tatu Kigalya kabisa, nilitoka kule kabisa, lakini nilipita vya mingi, tukaona hata omwe hali ya kuyapoteza maisha, omwe tujisalimishe, tukatoka. Tukashukuru Mungu juu si wote mzee wetu alitutia pamoja, tukasikia na mpaka hivi tunaishi amani sana.
Na mimi naitwa kwa jina la Bitemacho vya Masu Shoke Sepa. Niliona maisha na mimi nilikuwa Mai Mai kwa kamama, nikaona maisha ya kule milimani ni nguvu sana, bora nitoke mponi kuje nikale nyumbani na wandugu zetu.
Naitwa Shukuru Mabe, village Kiliba, nilikuwa mgrupe kama maneno haichangi, ndio nikajiripoti kumikono ya serikali na Mungu azidi kusaidia. Asante.
Zilizokuja nimezipatia jeshi.
Hii ni silaha yenyewe inapashwa leo kutumikia nchi ya Kongo. Tutaiweka kama kawaida, tuchunge directive ya bakubwa betuambie tufanye nini na silaha hii.
Sisi wazazi tunapozaa watoto wanaume Tunatarajia ya kwamba huyo atachunga jamaa, na akienda kubakia mbali na jamaa inakuwa ni masikitiko kwa wazazi. Sie sawa vile banotable wa mungini wa vijana tunawatolea shukurani kubwa kuona gisi Mungu aliwatembelea akawapatia huyo moyo wa kujirani. Kwetu tunasema asante na muendelee kutusaidia, hata wengine wenye kuwa huko wanaweza kurudi, itakuwa ni furaha zaidi. Bo, twende kusema moja kwa moja ya kwamba mnafika huku ni nyumbani, na msiwe na wasiwasi ya kwamba watawakamata vibaya ama watawafanya vibaya. Mjue ya kwamba mmefika katika mikono mizuri, na katika hiyo mikono mizuri mtalelewa vizuri. Na naona wamoja wenu ni wangali watoto wadogo sana, na wale watoto tunahitaji wakomale na wasaidie nchi, wasiisaidie kwa kubaki maguguni, bali waisaidie wakiwa hapa hapa.
Ni kubwa sana kuona watu wameitika wito wa rais kwamba waondokane na mambo ya maguguni, warejee nyumbani, waweze kuishi maisha ya uraia, na wale ambao watakaotaka na watakaopenda kazi ya jeshi wataweza kuajiriwa upya kulingana na utaratibu unaopangwa na serikali na utaratibu unaopangwa na jeshi la Kongo. Ni hapo sasa anaweza karudi kuingia maisha ya jeshi na kufuata mlolongo wa procedures zote ambazo zinatakikana, ule utaratibu. Wale walio na woga waambie.